Yao ni Mseto East Africa, mzazi Willy Tuva, na leo tunapiga story na MARIOO. Kwanza kabisa MARIOO, najua ni kipindi ambacho kimekuwa cha corona, kimeathiri wasanii wengi sana Tanzania. Najua kwamba watu wanachapa kazi kama kawaida. Je, kwako hali iko namna gani?
Mimi niko poa, namshukuru Mwenyezi Mungu nimeamka salama, niko vizuri kabisa. Kuhusu janga la corona, nafikiri ni janga kubwa sana. Sio nafikiri, ni janga kubwa sana dunia nzima inalitambua hilo, na mambo yalikuwa hayaendi sawa hapa kati na bado hayajakaa vizuri kabisa kwa sababu ya hilo janga la corona, lakini Rais wetu Mheshimiwa John Pombe Magufuli anajaribu kutufanya tukakaa sawa, tusiwe na hofu, lakini tuendelee kujikinga, pia tuendelee kuchapa kazi. So tuendelee kuchapa kazi japokuwa janga hili pia limetuathiri kidogo hapa katikati kwa sababu
Post yako ambayo uliweka kwenye Instagram ukizungumza kuhusiana na mambo ya kurogana imezua gumzo sana. Je, hii inamaanisha kwamba kuna uchawi katika mambo ya muziki? Ushaishuhudia labda mambo ya kurogana, wewe mwenyewe ushairogwa ama ni kitu ambacho kishai kutokea? Hebu tueleze kuhusiana na hii post yako na kile ambacho ulikuwa unajaribu kumaanisha.
kimsingi posti yangu ya siku kweli ilikuwa na utata kidogo. Watu wengi wametaka kujua nini kinaendelea, imekuwaje na vitu kama hivyo. Lakini mimi binafsi sijawahi kukutana na tukio labda sijui nimerogwa au nikahisi labda nimerogwa na vitu kama hivyo. Lakini naona kila ninapozunguka nimekuwa nakutana na hayo matukio, lawama nyingi kutoka kwa watu, mara hivi na hivi na hivi, au hata mimi mwenyewe binafsi labda nikiwa najisikia vibaya kidogo kiafya, siko sawa, nikiongea na mtu bwana, mimi siko sawa kidogo hapa, nahisi kama nina malaria, nataka kwenda hospitali. Mtu moja kwa moja anakwambia, mdogo wangu, unajua level unaofikia wewe, lazima kuna watu watakuwa wanakufanya hivi na hivi, unajua. Kwa hiyo imani zimekuwa ziko huko sana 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 sana. Na mimi sikusemea labda kwenye kuhusiana na mambo, tuache mambo kurogana rogana, labda ni sisi au mimi nina uhakika kwamba fulani labda analoga au nalogana naye na vitu kama hivyo. Hapana, nilikuwa naisemea ile kwa sababu ya ambavyo nimekuwa nikipokea hizo comment, kwa sababu ya ambavyo nikimwambia mtu, maybe mtu kanitafuta na bwana mimi siko sawa, sijisikii vizuri, labda nahisi kama naumwa, mtu lazima anipeleke huko, bwana, mdogo wangu angalia sana bwana, unajua competition, unajua game hili sio na nini, jaribu kutafuta wataalamu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo watu wamekuwa na imani hizo sana, umeona. Lakini kwa hiyo mimi nilichokuwa nimekimaanisha sio kwamba watu wamesha kunifanyia mimi ubaya au mimi nisha kumfanyia mtu yote ubaya mpaka naisemea, hapana. Zile tu imani za watu kwamba kitu kidogo karoge, kitu kidogo roga, kitu kidogo natakiwa uroge, ndio mimi nilichoizungumzia. Tuacheni hizo imani jamani, tufanyeni kazi. Mimi mbona naamini kwenye Mungu, naamini kwenye kazi nzuri tu. Kila mmoja ataelewa nini unafanya. Kwa hiyo ndio nilichokuwa namaanisha. Sikuwa nimeenda mbali sana je.
Okay. MARIOO, je, unahisi kwamba kuna wasanii wote ambao wanafanya Bongo Flava ambao wamefanikiwa yote kwa sababu ya USHIRIKINA?
Hapana, siamini kama kuna msanii ambaye eti USHIRIKINA ndio umemfanya yeye akawa star au akawa juu au akawa na pesa. Sijawahi kuamini kwenye hilo. Sijawahi kuamini. Yaani, na hata kama tutaamini kwamba USHIRIKINA upo, huo USHIRIKINA wenyewe unataka jitihada za kazi. Lazima ufanye kazi. Huwezi kukaa tu. USHIRIKINA huwezi kufanya wewe ukaimba vizuri, ukaandika vizuri. Haiwezekani. Hata mimi siwezi kuamini hiyo kitu. Kwa hiyo mimi naamini kwenye jitihada, naamini kwenye kujituma, kwenye kujitoa, kwenye kuheshimu, naamini pia kwenye kufanya sana. Yes.
Okay. Wanasema siku zote kwamba unapofanikiwa kuna wale ambao watafurahia na kuna wale ambao watachukia. So wewe kwako MARIOO, je, ushashuhudia labda watu wakajitokeza wakijaribu kupoteza kwa sababu ya mafanikio yako, kwa sababu nyota yako inang'aa, unazidi kupaa? Ushaishuhudia kitu kama hicho?
Binafsi toka naanza nilikuwa naamini kwamba kuna siku nitafanikiwa, kuna watu wengine hawatopenda mimi kufanikiwa, kuna watu wengine watakuwa kwa karibu yangu kabisa lakini hawatofurahia mafanikio yangu. Lakini bado sijawaza kama kuna plani yoyote ya watu kutaka kunipoteza au kutaka kuniangusha au kunirudisha nyuma. Sijawaza, japokuwa kumekuwa kuna hizo rumors, unaweza ukaenda sehemu fulani mtu anakuambia labda bwana kuna media fulani tabia yao watakushika, watakuja watakuachia, sio watakuja kufanya nini. Vitu kama hivyo vipo wanaongea, lakini mi pia siamini. Mimi hata nikiambiwa bwana kuna media fulani nakubania, mimi naambia hapana, hainibanii, naendelea kufanya kazi zangu, naenda mbele. Kwa hiyo vitu kama hivyo vinatokea, lakini sina uhakika kwamba kuna watu kweli hawapendi maendeleo yangu, Lakini naamini kuna siku kuna watu watakuwa hawapendi maendeleo yangu, au leo kuna watu hawapendi maendeleo yangu, hawapendi mimi nafanya hivyo, kwa sababu ndo Mungu alivyotuumba sisi wanadamu, tumekuwa tuna huruka tofauti tofauti. Lakini kikubwa namshukuru Mwenyezi Mungu, kila mmoja ambaye namuona mbele yangu amekuwa na love na mimi na tunasapotiana vizuri tu kwenye kazi.
Thank you very much kwa kuweza kumcheki MARIOO akiweka bayana kuhusiana na post yake na pia ameweka wazi kuhusiana na masuala ya USHIRIKINA kwenye Mseto East Africa. Hapa ndo nyumbani kwa exclusive mahojiano ya kusisimua, na isitoshe pia hapa ndipo ambapo unapata mahojiano ambayo yanakupatia burudani, yanakufahamisha na pia yanakuhamasisha. Usikonde kwa sababu kila wakati tunakupatia vitu ambavyo ni moto. Make sure kwamba una subscribe kwenye YouTube channel yetu na unabonyeza alama ya kengele ili Mseto ikuweke mbele. Kuna mengi pia kwenye platforms kama Facebook, follow Mseto East Africa, ingia kwenye Twitter, follow Mseto EA, na pia check kwenye Instagram Mseto E Africa uweze kupata mahondo. Mzazi Willy Tuva ndo jina langu kama K ndani ya Mseto.